Before uanze kusema oh, at this Utumishi Girls wenye walichoma wenzao walikuwa innocent, they are just kids, they didn't know what they were doing. Ama before you create any kamusemo, any sweet kamsemo ya kutetea these learners, I also want you to see this. Umeona hiyo ni mlango imewekwa kifuli na iko na nyororo. Fantastic, si ndio? Ah, iko na nyororo imewekwa huku juu hivi. Now, kifuli yenye unaona hiyo ndio kifuli yenye administration wameweka, like hiyo ndio kifuli yenye management ama matron wa huko wameweka. Nyororo kubwa mnaona hapo ni hao wanafunzi walichoma. Imagine someone mwenye ako na that audacity na nguvu ya kuenda anunue mafuta ama petrol ama whatever they used, mwenye ako na time ya kuplan. You know when you are planning something, sometimes you may feel guilty, ama sometimes ka Holy Spirit can speak through your mind and tell you, "Hey, Susie, whatever you are doing is not okay." Every time, always kunakuwa na tusauti tuwili kwa roho. Kuna yenye inakupush to do that wrong thing na kuna yenye inakutuliza, inakukataza. So all that time they were planning, lazima kuna kasauti kalikuwa kanawaambia, "Oh, you know what, you are going to hurt innocent souls, don't do that, it's wrong." But they ignored that sauti. Na wakapanga wakanunua mafuta. Mtu mwenye anaweza pitisha mafuta kwa shule ya jeshi, huyo ni criminal bwana. No, don't defend, hata usiseme nini. Anybody mwenye ako na nguvu, a student, alana. Mtu ako under 18 lakini ako na akili kama ya mzee wa miaka 90. Miaka 90 ni kama anakuanga ameanza kukua mtoto. Ako na akili ya mtu wa miaka 60, 50. Ya kupitisha mafuta kwa jeshi na kwenda kuchoma wenzake na kufunga mlango asitoke, and all that time that these people were stranded at oh, tutawatoa aje nje, are we going to help this girl? Wa girls walikuwa na chance, oh no, no, we are doing wrong, twende tuwafungulie milango waweze kutoka wote. They had that opportunity, but what were they doing? Huyu mzazi ameweza kusema kwamba walikuwa pale nje wanacheka. They were not even sorry, they were not even feeling guilty, they were just there laughing. Tushumileta, they were just laughing. Tushumileta tu, because how are you going to call them? Shumileta tu, they were enjoying the show. Kwao ilikuwa tu like a normal show, movie show, it's like walikuwa wamekosa tu popcorns. And wewe na akili zako timamu unakuja unasema ati oh, they are still minors, sijui whatever, you should forgive them. Na mzazi mwingine normal anaenda tu anaanza kuandamana kwa gate mahali hao watoto wamefungwa ati oh, free our kids. Wengine hata hawajavaa suruali. Mwanaume mzima alijuaje kwamba msichana wake wa miaka 17, 16 hajavaa suruali? Eh, alijuaje? Na mkiambiwa sisi wazazi we are the problem, you are not, amkubaliani na hiyo maneno, amkubaliani nazo kabisa kabisa. Zile nyakati za kitambo bwana, venye tulikuwa tunalelewa, mzazi angepokea habari kwamba umechoma shule, si ni wale wazazi walikuwa wanakuja kutupigia kwa staff room. Mzazi angepokea kitu kama hichi ati msichana wako amechoma, before hata asimalizie kusema amechoma shule, mzazi angekuwa ashafika hapo na unatandikwa hapo hata mbele yao askari, unapigwa kichapo yenye aikai. Lakini sasa instead of wazazi kukataa the act, wako hapo wanaandamania watoto wao waachiliwe. Another people wako kwa mitandao yapping every time ati wako very innocent because they are minor and all that. Kwani hiyo wakati when you are growing up ulikuwa unakuwa conscious every time unakosea, were you not a minor? Wakati ulikuwa unafanya kitu baba mamako anakugonga kama umbwa imekula mayai, were you not a minor? Hmm? I'm not saying like we should start kupiga watoto wetu, but somehow venye tulilelewa, hiyo ndo discipline inahitajika kwa hii generation ya siku hizi, especially wakati watu wameanza kurealize huwa emergency sijui this and that. That is the discipline we need now. Venye ulilelewa, venye mamako alikuwa mkali kwako, that discipline tusipoileta kwa watoto wetu saa hii tutaumia sana, tutaumia. Si ni pale TikTok nimeona watoto wasichana wanaingia TikTok kuconfront, yani wanaingia TikTok kulecture wazazi wao, walimu, not wazazi, walimu. Alana anaingia TikTok anafanya video akitroll akiongelea mwalimu wake venye anataka. Kwani discipline ilienda? In our time sasa ungefanya hiyo kitu. In our time.
Haungefanya hizo vitu. Na trust you me, those days hakukuwa na visa mingi mingi za kijinga kama like today. Hakukuwa nazo. Hizo ni times zenye mamangu alikuwa anapigiwa simu akuje shule, anakuja anasikiza umefanya nini, umefanya nini. Before hata mwalimu amalizie, because mamako ameona hiyo ni makosa hufai kufanya, anakutandikia kwa staff room. And trust you me, ukifanyiwa hivyo you will never repeat that mistake again. So what's so hard in today mzazi kuambia mtoto wake this is wrong and this is right? Imagine mtoto wako anachoma shule na anakuona ukienda kuandamana kwa gate. Those kids will see whatever people is doing. Wanakuona ukiandamana kwa gate for them to be freed. Next time atakuja na mafuta. In fact atakupiga sana we kama mzazi wako, atakupiga juu ya hiyo ujinga wako na atakuchoma. Atakuchoma. These are the kind of kids hata wanaweza ua wazazi wao for any reason, like sacrifice and all that. So wewe kama uko hapo unatetea hawa wanafunzi, think twice. Think twice. Huyo ni yule mtoto unaachia serikali kwanza, hata wakikuwa freed. Unamwachia kwanza like apelekwe proved school, wacha asomee hata huko kuitanga Shimo la Tewa whatever. Atoke huko hata akiwa na miaka 25 huko 30. Atakuwa na akili. Atoke hapo akikuja kujua kuishi life with discipline. Kwa mtu mzima mwenye akili, mwenye anaweza tegemewa kwa jamii. Mtu responsible. Hao watoto pia waliweza kutoa mizigo zao. You should also know that hakuna belongings za hao watoto zilichomeka. Hao watoto wenye walichoma shule hakuna belongings zao zilichomeka. They rescued everything. Wakati hao wanafunzi wengine, the other victims, walivunjika miguu, spinal cord zimeumia, wengine wamechomeka beyond recognition, wengine wamechomekewa, wenye wamesurvive wamechomekewa na kila kitu. Wamebaki traumatized because kuna wenye wameona wenzao wakiteketea kwa moto. Kuna that parent mwenye alikuwa anasema ati msichana wake alimwambia aliona rafiki yake akichomeka kwa nywele, nywele hivyo, mwili, nguo, sijui. Wamebaki traumatized. Wengine hata wenye hawajashuhudia hiyo moto, tuseme wenye walikuwa dorm za chini. Vitu like hiyo dorm ya juu iliisha, vitu ziliisha. Over 200 kids walibaki bila hata anything. They went to school with manguo whatever, mabag zimejaa, they left there with nothing. So wakati wao waliakisha moto na wakachukua mabagi zao wakaenda chini. Just imagine the level of wickedness is that. No, bwana mzazi, you should not be defending these kids. We should not. We should not. I mean, every time I think, I take a look at this story, na think, na think again and again, nakosa a reason ya kutetea hawa wasichana walichoma shule. I lack what? I lack a reason, enough reason to why they should be forgiven. Mimi sioni wafai kusamehewa. Hawafai hata kidogo. Mimi niite mbaya, but these kids, kungekuwa na life imprisonment in Kenya ya watoto, ningesema wana deserve life imprisonment. But since hakunanga life imprisonment kwa watoto, hakunanga any kitu mtoto anaweza fanyiwa. Mimi I request hata wapelekwe waishi jela tu to teach them manners, to teach them on how to be responsible, how to have humanity and all that.